Yahya Saidi Shehe ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Tukio limetokea majira ya saa 8. Tumekaa pale sisi Alkasusu, tumeona moshi huku unafuka. Tulipokuja tumekuta nyumba moja kwa moja imeshateketea, yani moto kwamba haukuchukua muda mrefu kwa kweli. Umechukua ni muda mfupi sana.
Iliezekwa kwa makuti.
Iliezekwa kwa makuti. Hizi bati zilikuwa kwa sababu ya ua wao. Kwa hivyo tulipofika tumekuta nyumba imeshateketea kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tulivyokuja tukashirikiana kuuzima, lakini tukashindwa. Tulivyoona kwamba unadandia nyumba nyingine, tukaingia mle nyumba ya pili, tukatoa vitu vyote mle ndani. Tukajitahidi na moto nani maji kuzima, ikaja fire. Fire kwa kweli ilikuja kwa wakati. Japo kama hii nyumba kwa sababu haikuchukua muda mrefu kwenye kuungua, imechukua muda mfupi sana.
Naona upepo.
Baada ya kutokea lile tukio tu haikufika hata nusu saa, nyumba ilikuwa tayari imeshateketea. Kwa hiyo ikawa imedondoka nani makuti yameangukia ndani. Humu ndani kwa kweli ikawa hatukuwahi kutoa kitu chochote kwenye nyumba hii ambayo imeathirika. Ila nyumba ya pili tulivyoona kwamba tutadandia nyumba ya pili, ndipo tulivyoenda wasaidia kutoa vitu, kuokoa vitu kwanza kabla haujadandia nyumba ya pili. Sababu nyumba ya pili ulishaanza kudandia, lakini bahati nzuri majirani na fire walisaidia wananio moto.
Wape pole kwa tukio lililotokea, lakini pia tuwashukuru majirani zetu fire kwa kuwahi kufika na kusaidia vile vile tukio hili ambalo limewaathiri nyie ndugu zetu. Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwapeni pole kubwa, na sisi tunatoka kwenye ziara ya Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge kule tulipo alipata taarifa ya tukio hili na moja kwa moja akatuambia lazima tuje kwanza huku kabla ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Inaonyesha namna alipokuwa binadamu anayewajali wananchi wake, anayewajali watu wake. Poleni sana. Tumekuja naye Mheshimiwa mbunge, nichukue nafasi hii kumkaribisha ili naye aweze kutoa neno la pole. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Majengo, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, najua kuna wajumbe wa kamati ya siasa, waathirika wa tukio hili, lakini majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi ya kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Jambo la pili, tumekuja hapa mida hii tukiwa tumetokea huko kaskazini huko kwenye ziara, kupata taarifa hii wakati tuko njiani tunarejea. Kwa hivyo nimekuja kwanza kuja kuwapa pole, kwanza kuja kuwaona, lakini la pili kuwapa pole. Na sisi tunapopata misiba, na tukio hili vile vile ni miongoni mwa misiba kama misiba mingine yote, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa? Kwa hiyo poleni sana. Mimi kama mwakilishi wenu, mbunge wenu ambao katika kipindi hiki toka siku ya Jumanne niko hapa, nimeguswa na tukio hili na nikasema na ni lazima kuja kwanza kuja kuona hali halisi ya tukio lenyewe na mazingira yalivyo, lakini kuja kuangalia kitu gani saa hizi tunaweza tukasaidiana kwa haraka haraka. Umeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo niwape pole sana. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujua hekima yake ni nini. Tunaelewana vizuri eh? Lakini tuendelee kufanya subira katika kipindi hiki kigumu. Serikali yenu tunaamini kwamba tunakuwa na kamati za maafa kuanzia ngazi ya vijiji huku chini. Tunayo kamati ya maafa katika kijiji hiki cha Kilindoni, lakini tuna kamati ya maafa katika kata yetu hii ya Kilindoni. Tuna kamati ya maafa ambayo iko katika wilaya hii ya Mafia.
Lakini tuna kamati ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini tuna kamati ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa kitongoji, lazima taarifa hizi ziwasilishwe kwenye kamati hizi za maafa kwa malengo ya kuchukua hatua zaidi ya kitu gani cha kufanya, lakini vile vile kuweza kufanya tathmini ya namna gani tunaweza tukawasaidia hawa ndugu zetu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa vile kesho ni Jumapili, wasiliana na mwenyekiti wa kijiji hapa, sawa, mtendaji wa kijiji, waje hapa, kuna hiyo kamati wanaitwa wataalamu, wanakuja kufanya tathmini ya tukio hili, hasara iliyojitokeza, thamani ya hasara hiyo ni kiasi gani, na namna gani kama serikali inaweza ikaangalia namna bora ya kufanya, lakini hasa hasa hawa wahanga namna gani ya wasaidia kwa haraka sana. Kwa sababu kuna watoto wengine wagonjwa, kuna watoto wengine ni wanafunzi. Jumatatu watahitajika kuendelea na shughuli zao za masomo kama kawaida, sawa. Lakini wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji hapa, tuna wahanga hawa 9. Kwa hiyo majirani, ndugu, jamaa na marafiki, tunaweza tukagawana hawa, kila mmoja akakaa wapi kama jambo la haraka kwanza, wakati tukiangalia kuanzia kesho, kesho kutwa, namna gani hawa watu wataenda kuishi. Sasa hili liko chini yako kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kitongoji hiki. Sawa? Kwa hiyo wazungu wanasema una duty of care ya kuhakikisha kwamba hawa watu wako salama. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mimi ndugu zanguni nimekuja kuzungumza hayo, lakini ninajua hapa simu nyingine ilikuwa inapigwa hapo, bwana, mzigo ule ambao ilibidi tununue chakula umeungua moto. Au sivyo bwana? Kwa hiyo nimeambiwa hapa kuna wapangaji 9. Sasa mimi wapangaji hapa 9 siwajui. Sawa? Wewe kama mwenyekiti wa kitongoji una wajibu wa kujua watu wako. Sawa? Tungekuwa kule kwenye chama kule, basi balozi wetu wa shina hili angejua hawa ni kina nani. Kwa hiyo mimi nimekuja tu na mkono wa pole kidogo hapa, angalau wa kumalizia siku ya leo na kuanza siku ya kesho, kwa maana ya maisha ya jumla. Sawa? Ingawa kwenye maisha yetu ya kawaida hii inaweza ikachukua hata siku 5. Sawa? Unaweza kai balance kidogo ikatumika kesho, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sawa? Mpaka Alhamisi huko watu wanaweza kufikiria vitu vingine. Tumeelewana vizuri? Kama tunajibana kidogo. Lakini kama anakuwa ni mtu mmoja single kwenye familia, basi inaweza ikasaidia kidogo kwenye long span. Tumeelewana vizuri? Sasa wale wahanga wako wapi bwana? Mbona wawili tu sasa? Bwana mwingine. Dada sogea hapa. Wameenda kulazwa?
Kulala kwa ajili ya malazi.
Hapa hakuna uwakilishi.
Vipo hospitali.
Tutaenda huko hospitali. Yaani tunataka hapa mtu mwenyewe ni personal.
Mwite. Mpigie simu, namba zake si unazo?
Mimi naanza na mzee. Bwana, hii 50,000. Mimi mkono wangu wa pole angalau kuanzia leo na kesho hivi kidogo, sawa, wakati tunafikiria vitu vingine, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mpangaji kwa. Kwa kuanzia kesho tunaanza kutafuta utaratibu mwingine, kutafuta nyumba nyingine na nini, sawa, ili maisha yafanye nini?
Yaende.
Yaendelee. Kwa hiyo naomba tafadhali upokee. Mama anaitwa nani?
Mimi naitwa Violet Philip.
Violet. Violet umetoka wapi? Shinyanga?
Ni mzao hapa Mafia.
Kweli?
Eh.
Kuna Violet hapo bwana.
Ndo mimi.
Sawa.
Asante.
Ehe. Mbona kama hii ndogo? Imetimia hii? Ah, wewe bwana, mambo yako bwana. Wewe unaitwa nani?
Sogea kidogo uonekane.
Kuluthumu. Ah, sogea hivi basi. Mbona ugopa, una muhali? Ehe. Haya bwana. Mama sogea basi nawe. Na wewe unaitwa nani? Ni? Nia. Hivi Nia kuna wanawake na wanaume? Maana kuna Nia mwingine mwanaume huko. Na wewe vile Nia. Sawa. Sasa ya watu watano, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikuachie wewe. Sawa? Kwa sababu mimi asubuhi kesho nikiamka naendelea na ziara huko vijijini, nitarudi jioni. Ah, mama anapiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii ya watu wawili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hii ya watu wawili, ya mbili, tatu, tano. Ya mtu mmoja. Kwa hiyo watu watano. Ndugu zangu, hii namwachia mwenyekiti hapa, na kwa vile wote wanajulikana, sio? Yeye atawafikishia wale ndugu zetu. Nimeambiwa mwingine sijui yuko hospitali, utakwenda kwa hospitali unamkabidhi yeye mwenyewe, sio mama yake, sio mwanawe, sio bibi yake, yeye mwenyewe, sawa? Unamwambia bwana, huu ubani wako, sawa, kutoka kwa kiongozi wako baada ya kadhia ambayo umefanya nini? Umepata wakati tunafikiria vitu vingine vya mbeleni. Umeelewa vizuri mwenyekiti? Usiniangushe. Maana taarifa kija kuzipata tofauti kaka, anakuaga na adhabu mbaya sana. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, labda na nyinyi kama mtakuwa na jambo lolote la kushauri, kuzungumza kidogo, na sisi tunaweza kusikiliza. Mnaiambiaje serikali yenu, sawa, kuanzia ngazi ya mtaa, sawa, ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya wilaya mpaka huko kwa Mama Samia. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru sana mbunge. Mungu akuweke, Mungu akujalie. Tunakushukuru sana mbunge, asante. Mungu akuweke, Mungu akujalie uongozi mwema.
Amina. Mama.
Na mimi pia nashukuru kwa upeo wako na wengine waliohudhuria katika mahudhurio yetu na mahudhurio yako. Tunashukuru sana.
Haya, poleni. Kwa hiyo
Una lipi la kusema?
Usituchoke, muendelee tu kutusaidia kama tulivyo.
Serikali hamjasema chochote.
Hiyo inaruhusu moja kwa moja, yani changamoto.
Mheshimiwa mbunge kwa upeo wake, na pia tunawashukuru viongozi wa serikali bado waendelee kushikamana na sisi kuanzia leo na siku nyingine, na misaada mingine ambayo itakayotokea tupo tayari kushikamana na sisi. Pia tunatafuta bado tupo katika harakati ya kuhangaika kutafuta sehemu ya hifadhi. Tupo pamoja na mwenyekiti wetu.
Shukrani za dhati kwa viongozi ambao mmekuja na sisi kutukimbilia sisi ambao tumepatwa na majanga haya, na vile vile kama kuna watu ambao wataliona hili wakataka kutusaidia waje tusaidie, kwa sababu hapa kuna watu ambao inabidi wanataka wapate magodoro, kuna wanafunzi wanataka waende shule, uniform hawana, au sio? Madaftari hawana. Kwa hiyo wale wenye misaada ya kuweza labda kuwasaidia hawa wahanga wetu, milango iko wazi muda wote na wakati wote, watusaidie, tuko pamoja nao.